Nisikilize na tuelewane. Narudia hii kauli. Ugumu wa maisha ya kiuchumi uliopo dunia ya sasa, Mungu mwenyewe aliyetuumba kwa sura na mfano wake ndiye aliyeruhusu uwepo. Na Mungu ameruhusu ugumu huu wa kimaisha uwepo ni kwa sababu ya dhambi zetu wanadamu. Tumeacha kumtii kama Mungu. Tunafanya matendo maovu. Dharau imekuwa kubwa mbele za Bwana. Watu wamemsahau Mungu nafasi yake. Watu wamemsahau Mungu kuwa ni baba. Watu wameitafuta mababa wengine. Watu wamefikia hatua wanafanya maovu bila hofu ya Mungu. Kutokana na hilo, ndiyo maana maisha yamekuwa magumu sasa kiuchumi. Na maisha yamekuwa magumu ni kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ambaye ameruhusu ugumu uwepo. Hakuna mchawi aliyeleta ugumu wa maisha, ni Mungu ndiye ameleta. Usitafute nani anakuloga ndio maana uchumi wako mgumu. Mungu ndiye aliyeleta ugumu wa maisha. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi zako mwenyewe, sio za mwingine. Zako mwenyewe, dhambi zako mwenyewe ndio zimefanya Mungu alete ugumu wa kiuchumi uliopo sasa. Na ameruhusu uwepo ni kama sehemu ya adhabu kwa wanadamu, ili tumkumbuke kwamba yeye ndiye Mungu na tutafute namna ya kumrudia. Tukimrudia ataondoa ugumu wa kiuchumi. Tukiendelea kuwa wagumu kufanya toba, tutaendelea kuteseka.